Kitengo hiki cha Facebook Live cha Malenga Kaya ndani ya Radio Kaya, kitovu cha Umoja wa Pwani. Ikiwa kama kawaida yetu, kule upande wa pili tunapeperusha matangazo yetu kupitia frekwensi ya 93.1 Mombasa na viunga vyake, 94.9 maeneo ya Kilifi, Malindi kule 003 na viunga vyake. Alafu ukiingia maeneo ya Voi kule na Taita Milimani kule Ronge unatupata kupitia 99.7. Ukifika kule Lamu visiwani Pate kule Hindi wapi kule huwa ni 88.5. Tuko hapa timu Malenga wa Kaya, tuko titsi kabisa ndani ya Facebook Live. Kama kawaida huwa niko mimi Abdulkarim Kuchengwa, ukipenda Malenga msema kweli, yani kungu wa kiume. Niko hapa ndani ya nyumba. Kando yangu hapa unaona mzee amevaa miwani hapa, wanavyosema wale wa zamani kama vile Goti Matata babu kwa kivaa miwani hapo. Miwani ameivaa hapa chini karibu na pua hapa. Hiyo style mpya babu hiyo. Eka vizuri miwani babu ndio uone vizuri pale kwenye, unaona kamera vizuri eh?
Naona kabisa vizuri kabisa.
Huyu anamuita Babu Nasir wa Maulidi. Mzee mmoja smart sana. Mzee ambaye amekataa uzee, hataki kuzeeka, anabakia tu vile vile akiwa bwana mdogo yani.
Bwana mdogo.
School boy.
School boy yani, alafu na kitambi mashallah kinashuka. Tu ila Ramadhani lafanya kazi mpenzi mtazamaji pale.
Lo. Bwana mchezo.
Alafu pande wa mwisho pale namuona mrembo pale Fatma Natasha. Alhamdulillah ala kuli hali, leo hajapaka wanja wala rangi ya mdomo, maana babu akipakiwa wanja rangi ya mdomo huwa kazi haiendi, inakuwa sonko mbwingo yani, bali atafash tupo tupo.
Mambo yanakuwa songo mwingo.
Salimia watazamaji pale.
Hamjambo watazamaji wetu wa Facebook, bila shaka yoyote tu pamoja nanyi baada ya kufanya kipindi na tumeona kwamba tuendeleze ziada hii ili mambo yaweze kuwa mazuri. Kwangu mimi nasema karibuni tu popote pale mlipo, muweze kuandamana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Natasha, unatuambiaje upande wa kwako?
Na upande kwangu mimi nasema karibuni, twawapenda na makinikeni nasi hadi tamati.
Unajua mashairi ni mangi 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 mno, ndio maana tunashindwa kuyamaliza kwenye kipindi kile.
Naam.
Tunakuja hapa angalau tuweze kuhifadhi kadhaa na kupiga zile hit poems wanaposema, yale mashairi ambayo yamegusa nyoyo, yale mashairi ambayo yamekuburudisha, tunayapiga hapa live. Upande wa pili wa studio hapa. Sasa moja kwa moja sina tanianzia leo.
Moja kwa moja sisi labda tungependa sana
Mimi
Na
uanze wewe na shairi moja la Kidigo kama unalo tayari, kwa sababu wengi waliweza kuona kwamba muda ulikuwa ni mfupi na wakataka mashairi mengine yarudiwe.
naam, tusikie anaamba zerero.
Kama unalo moja hapo ambalo ni maridadi zaidi ambalo umelihifadhi liko karibu, twende nalo hewani.
Kweli. Mimi hapa sikosi babu, sikosi kwa sababu kuna shairi moja la Kidigo limenipunga sana, limetungwa na Muhammad Mwachausa.
Naam. Muhammad Mwachausa akizungumzia nini, labda kama unaweza kumkumbusha?
Amezungumzia swala la anamba mjeni licha kukoa.
Mjeni richa kukowa.
Yani mgeni kaalikwa, lakini anavokula na kukombereza zile sufuria na sinia pale inakuwa ni aibu.
Mjene anangalasa.
Richa kukowa.
Unajua kuna watu wana kwiru babu, Kidigo sema kwiru babu,
Kwiru nini katika Kiswahili ni
Ana roho ya kula.
tamaa ya kula.
ile tamaa ya kula ama hamu ya kitu fulani.
Anaamba
Anaambaje?
Anaambaje?
zanirino makirani mja wenu sielewa, nadzitongea rohoni nadzienda chizuluwa, nakaribisha mjeni bangu wanafuturiwa, mjeni licha kukowa undantia dhambini.
Kweli uwe. Wobako. Kweli tu.
Siku hiyo mwalani sauna iongowa achitsapa mafulani achiniona nazowa, salamu aliko jirani,
Uwe. Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
salamu ichitsuviwa, mjeni licha kukowa undantia dhambini.
Unantia dhambini amba.
Uchitia na usoni mimi narangujaliwa, karibu kaka njoo ndani, mjeni chikarimiwa, mida ya chiziloni rikatsakarero dzuwa, mjeni licha kukowa.
Kweli. Njo ndani. Unantia dhambini amba we.
Ndatia dhambini.
Ng'anzi na wangu mjeni mara kuchadhiniwa, chimwamba futuruni, mjeni achifurahia, ela vava chikaoni anangu anaudhiwa, mjeni licha kukowa.
Uwe. Ana wanarira. Unantia madhambini.
Siku hiyo na zekhaini taurieri mborohowa, nchijitirwa maini vibibi na vitumbuwa, sivira tamdani na manya tunariapowa, mjeni licha kukowa.
Uwe. Kweli. Unantia dhambini amba.
Mjeni ko vya patini mkono taupungua achizatsago maini fumba zima nakowa anangu momatoni kumbavya naudhiwa mjeni richakukowa
Ke. Narira nangu undantia dhambini ambawe.
kare dakika sumuni siwaona shitumbua matobosha gamwirini mjeni akachachawa sinochuza nani ya Safa wa Marwa mjeni richakukowa mara nauza dzikoni kipi kilichobakia nambwa tawa utani chakula kimeshaliwa ndivo ngumi mkononi na hemera na chifua mjeni lichakukowa
Ah. Ai, ai, ai. Undantia dhambini amba uwe hamna. Ishaliwa. Mpigani. Ndantia dhambini.
ngwasa nko dzikoni unga wasima chukua uzistiri zindani takuna soronewa ela yangu mjeni pati waitia mwawa mjeni richakukowa.
Takuna soronewa. Amba undantia dhambini we.
Anavyosema Muhammad Mwachausa alimwalika mrinzi nyundo wa mrinzi aje ale iftari bana. Mrinzi nyundo wa mrinzi, kumbe yeye amepewa sahani pale na hila bana.
Anaila.
Huyu nakwambia mkono kwenye chapati hautoki, ukitoka
Appetite kweli kweli.
Kwenye maini nako.
mdomo chapati na akitia kwenye maini babu pale anakoromeza koromeza. Mrinzi nyundo na aibu.
Kwako wewe mtazamaji ambaye labda lugha hiyo inakupiga chenga, ni kwamba kweli kama tulivyosema hapo mbeleni, mshairi amejikita katika taswira ambapo amemkaribisha mgeni katika kwake nyumbani, lakini anaona kwamba spidi ya kula ya yule mgeni kidogo imekuwa ni maradufu, ndipo analia na kuweza kuandika shairi maridadi kama hili, kuweza kulia lia kwetu sisi ambao hatukuwako kwamba mgeni huyu jamani atanitia kwenye madhambi, maanake nitafikiria vibaya,
Hatari.
Mwisho nitamfukuza huyu mgeni, afu
mwisho
Nje
nitamfukuza
nitamfukuza.
nikawezekana.
Asante sana.
Babu nakuona umeshika mtambo huo.
Na mtambo hapa mdogo mdogo huu.
Alafu ndugu zangu, babu ana mtambo wa maana mashallah. Huu babu nakwambia, babu kijana ana smartphone hii iko na rangi ya manjano, rangi ya njano, rangi ya Maslay boy hii.
Rangi ya njano.
Asante sana. Twende babu.
Asante sana ndugu mtazamaji wetu. Mimi nitaingia katika upande wa mwezi wa Ramadhani na nitaghani shairi kwa Kiswahili.
Kumi la mwisho babu hili.
Kuna mmoja hapa anasema usiondoke mgeni. Nalia na huzunika, na kwa nini nisilie? Mgeni alotufika ataka watu kimbie, nasi bado twamtaka, wo twahitaji abakie. Usiondoke mgeni, bado twakuhitaji. Waumini twanyongeka, ubaki usikimbie. Haki hatuja kuchoka, mwezi mwema ni sikie. Kwa wema tumesha kushika, wo twakosa pituambie. Usiondoke mgeni, bado
Usiondoke mgeni, bado tunakuhitaji.
Bado tunakuhitaji.
twajichunga kihakika, na maasi adimie, ili upate ridhika, bukheri usichukie. Mbona wataka twepuka, wo mgeni tuhurumie.
Usiondoke mgeni, bado tunakuhitaji.
Kuwa kwako ni baraka, Mola tuhurumie. Twafanya ya kuepuka, motoni tusiingie. Sasa kwa nini haraka wo
Oh, mkono utupungie.
usi
Usiondoke mgeni, bado tunakuhitaji.
masiku ya hesabika tangu utuasilie, hata hujapumzika uchovu ukuukie, tayari begi washika,
Tayari begi washika, oh, hutaki tukuandalie.
usiondoke mgeni,
Usiondoke mgeni,
Bado tunakuhitaji.
Tarehe yetu ulizofika twatamani tuzuie, mbele zisijesongeka, pa utusimamie. Ona tunadhalilika wo, usiende usalie.
Usiondoke mgeni, bado tunakuhitaji.
Tamana acha andika, washimoni nitulie, ninakuomba Rabuka, peke tukubuabudie, pole tulokuteleka wo, na mema utulipie.
Usiondoke mgeni, bado
Usiondoke mgeni,
Bado
tunakuhitaji.
Ni shairi lake ndugu yangu Shimoni Boy Ali Dakatil kutoka maeneo ya Shimoni.
Anasema usiondoke mgeni, bado tunakuhitaji. Ramadhani hii inakuja na fadhila zake baba. Kwa hivyo Ramadhani wakati inaondoka, inaondoka na zile fadhila zake pia. Yaani ile ofa, kama leo ulikuwa ukifanya jambo moja unalipa mara 10, basi itarudi pale pale, ukifanya jambo moja unalipa hiyo hiyo moja.
Unalipwa moja.
Kwa hiyo hii ofa imekuja na inaenda.
Kabisa kabisa.
Hizi bonga points babu, si tutazimisi sana. Kwa hivyo tuombe Mungu angalau Ramadhani hii kisha Ramadhani ijayo itupate tukiwa
Kabisa kabisa. Kabisa.
Insha Allah.
roho ziko hai.
Naam.
Wengine inshallah itupate tukiwa tupikiwa iftari za halali na wake zetu.
Insha Allah. Amin ya Rabbil alamin.
Asante sana ndugu yangu Shimoni Boy kwa kuweza kuja na utunzi maridadi sampuli hii. Yeyote yule ambaye yuko pale nje, ukiwa wewe pia ni mtunzi, tafadhali mashairi mazuri mazuri ni sampuli hii.
Alafu tuende na wakati, malengo kati tuende na wakati. Tumeangalia shairi moja la iftari Tumeangalia Ramadhani hapa.
Sana.
Alafu kama sikosei upande wa tatu kule kwa Kifatma Natasha, tunao mzee wetu mzee Msiri. Mzee Gili aliweza kuaga dunia juzi.
Naam.
Aliyotaga dunia na ni msanii mwenzetu yule.
Msanii mwenzetu ambaye amefanya
Na lazima tumuenzi pia. Tumuenzi na tunamuenzi ndani ya Malenga wa Kaya hapa. Kwa hivyo moja kwa moja narusha pasi moja ya sigino kwa Kifatma Natasha aweze kupiga tik-tak ile na kumalizia mchezo huu wa Malenga wa Kaya.
Shukran. Babu, nina huzuni kweli kweli.
Ndivyo. Sawa sawa, na hiyo ndiyo kawaida ya binadamu wote, mwisho lazima turudi kwa Allah.
Nduru zimeshatawala, ni huzuni Mombasani, ni zito hili swala, anayejua manani. Msiri ameshalala, hayumo tena machoni, ni huzuni Mombasani, mzirika tuachani. Umedondoka mkuyu, wana ndege tafurani, si mchicha ni mbuyu, angaitele huzuni. Kimemchagua huyu, kifo hakina utani, ni huzuni Mombasani, msirika tuachani. Taharuki kisiwani, imechafuka bahari, roho zetu mikononi, limevunjika jabari, imeshatanda huzuni, ametuacha msiri. Huzuni jama huzuni, gilieka tuachani. Alokuwa yumahiri sana aitambua, mkakamavu sisiri, kazie anaijua. Tumjuavyo msiri, Kesi alizing'amua, ni huzuni filamuni, kigogo katuachani. Kama namuona Kiza akijipiga kifua, pete imetandagiza, haoni cha kuamua. Bundesi anajaziba, kashaifurisha pua. Huzuni jama huzuni, msirika tuachani. Shukran.
Asante sana kwa shairi hilo maridhawa, shairi ambalo linagusa uvungu wa moyo hilo. Anasema msiri katuacha, lakini hatuna la kuongeza na zetu ni kusema tu inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun,
Wa inna ilaihi rajiun,
kwa sababu kwake tunatoka na kwake
na kwake vile vile
na kwake tutarejea.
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 Nikiangalia upande wa Facebook pale, kuna watu wanatuangalia babu kule, wanatuona pale live.
Wanatuona.
Kunaye Ali da Trap Kid Tanzania pale, kuna Mwakamili Ali Shabanaiza na kupata brother na kuona. Kunaye Honorable Mishi Mayumbe anatutizama live pale na Facebook.
Karibu sana anti.
Kunaye Hassan Darula anasema anategea akiwa maeneo ya Chonyi kule Marakanya. Kunaye Masi Kitsao ndani ya Chumani kule 003 Kilifi, asante sana, tunakuona pale. Irshad Juma Rashid Kuuza na kuona pale brother, asante sana. Kuna Geoffrey Mwadime anasema mgeni anakata chapati sana.
Ana maini ana gari.
Mmoja Geoffrey anakuambia basi nisalimie babu, alafu mwambie anipe bei ya simu yake ya rangi ya manjano tafadhali. Kiongozi Mwambeto anaangalia kutoka kule maeneo ya Shimba Hills Mwaleni kule, asante sana. Asante sana kuungana nasi. Kunaye Salo Tiatoa anatizama kule maeneo ya bado Bodo kule. Bodo kule baharini kule chini kule, asante sana.
Bodo kule sehemu za Shimoni ndani kule.
Patient Msai, Patience Msai, asante sana. Bifisi Nzai anasema kazi nzuri hapo. Mmoja anasema ni Jumaa Sako, mashairi mazuri hayo. Saidi Mayoyo kutoka maeneo Kunda, asante sana brother. Kuna Sweet Mami pale anasema akiwa maeneo ya Katari kule, Uhaibuni kule babu, anatutizama tukiwa mbali sana, akiwa mbali sana. Kunaye Sina Abdallah anasema Ramadhan Karim wa Makbul, nyote hapo studioni tunasema shukrani sana.
Inshallah.
Esha Shabani anatuangalia pale, sijui kutoka maeneo gani. Kayole Nairobi, Maina wa Kayole anatizama pale. Alafu kunaye Binti Omari maeneo Magongo kwa Hola kule anatuangalia vizuri sana. Alafu na Rest Nyambo, ni wengi tu sisi kumaliza, lakini tunasema asante sana kwa masikio yenu mnayotupa pale na macho yenu mnayotupa. Sisi la ziada hatuna, ni kuwatakia nyinyi saum makbul, na inshallah tunasema mwisho wa kipindi hiki cha Malenga wa Kaya ndio mwanzo wa kipindi cha Malenga wa Kaya kinachokuja.
Ndio mwanzo wa kipindi kingine.
Naam, naam, naam.
Nadhani itakuwa kinachokuja kitakuwa Ramadhani bado babu hili.
Naam.
Itakuwa Ramadhani bado, maana itakuwa yaendelea lakini kwa siku chache.
Itakuwa Ramadhani bado iendelea. Kwa hivyo Idi ndio inakuja kuja na karibia. Na nasisitiza pale pale kwamba hawa walio hapa, hawa Malenga wa Kaya, hawa makapteni manahodha walio hapa, hakuna mwenye shida ulcers hapa, hakuna mwenye shida allergy ya chakula chochote. Kwa hivyo kama unapika iftari yako pale, tualike. Sisi tutakuja, hatusumbui. Nauli yetu tutafika. Wewe andaa chakula, tutakuja. Hatuna tabia za mrinzi ndio mrinzi. Sisi tukija tukate vyapati. Sisi tukija hatola kistaarabu sisi. Na vyombo tutaosha. Kwa hivyo sio na wasiwasi.
Popote pale ulipo ndugu mtazamaji, kwa kufikia hapo tunasema kwamba hatuna la ziada ila kuwaaga kwa sasa hadi wiki ijayo wakati na saa kama za leo. Mimi ni Nasri Maulidi pamoja naye mwenzangu pamoja naye
Naam, Fatma Natasha, ukipenda.
Nitasalia kwa Abdulkarim Kuchengwa.
sote kwa pamoja tunakuaga kwa kusema kwa heri.
Kwa herini.
Kwaherini.